Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Mohamed Juma Soud, mbunge wa Donge, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Mohamed Juma Soud anauliza, je, utaratibu gani unaotumika kwa kamandi mbalimbali nchini kuanzisha miradi ya kibiashara katika maeneo ya kamandi?
Jeshi la Kujenga Taifa, majibu. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, majibu ya swali hilo.
Swali hili linajibiwa na Waziri wa Ulinzi wa Jeshi Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mohamed Juma Soud Wadonge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, uendeshaji wa miradi ya kibiashara jeshini ulianzishwa kupitia Mess and Institute ambayo ilikuwa ni jukumu la kusimamia mabwaro, yani mess, ambayo yalikuwa yanauza vinywaji na kuendesha maduka katika vikosi vya jeshi. Baadaye utaratibu huu ulifanyiwa maboresho kadhaa yaliyopelekea kubuni na kuendesha miradi ya kibiashara jeshini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utaratibu wa sasa, kamandi, brigedi, vikosi na shule zinapaswa kubuni na kuandaa andiko la mradi au biashara na kuwasilisha makao makuu ya jeshi kwa ajili ya kibali. Makao makuu ya jeshi huchambua maandiko yaliyowasilishwa na kujiridhisha endapo miradi au biashara hizo hazitaathiri majukumu ya msingi ya jeshi. Aidha, miradi huzingatia taratibu za uhifadhi wa mazingira, taratibu za usajili wa BRELA na taratibu za mamlaka ya mapato nchini.
Asante. Mheshimiwa Mohamed, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, na nimpongeze sana kwa majibu mazuri, lakini na masuala mawili ya nyongeza. Swala la kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyojua kwamba baadhi ya kamandi au kambi kumekuwa na tabia ya ukataji wa miti na uondoaji wa misitu ambayo imekuwepo kwa muda mrefu. Sasa nilikuwa naomba tu kujua Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, wana mwongozo gani wa kushirikiana na taasisi za idara ya mazingira na taasisi za idara ya misitu hasa kule Zanzibar ili kuona kwamba miradi hii ikiibuliwa na ikitekelezwa basi haiathiri mazingira. Swala namba mbili Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba je, kamandi au wizara ina utaratibu gani wa kuwa na mwongozo wa mapato na matumizi kama vile walivyo wenzetu wa jeshi la polisi ulivyo ule mpango wa tuzo na tozo ili kuhakikisha kwamba mapato yanayopatikana yanatumika katika njia ya ufanisi zaidi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kama nilivyojibu kwenye swali la msingi, miradi hii huzingatia pia taratibu za uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo tunafuata mwongozo wa serikali kuhakikisha kwamba taratibu za uhifadhi wa mazingira zinazingatiwa. Lakini kuhusu mwongozo wa mapato na matumizi, miradi hii inaendeshwa kwa kuzingatia kwanza inachambuliwa na makao makuu ya jeshi na umewekwa utaratibu ambao pesa zote zinazopatikana zinafuata taratibu za matumizi ya fedha katika taasisi za umma. Kwa hiyo hakuna wasiwasi kwamba pesa hizi labda zinapotea, na nipende tu kutoa pongezi kubwa sana kwa jeshi letu la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa kazi kubwa ambao wameifanya. Kuna kipindi tulikuwa na ukwasi, lakini tulikuwa na tatizo la pesa, lakini miradi hii imesaidia pia katika kutekeleza majukumu ya msingi ya jeshi. Kwa hiyo nawapongeza sana jeshi letu na nikuhakikishie kwamba taratibu na matumizi ya fedha haya yanafuata taratibu zote na hata audit huwa zinafanywa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu ya waheshimiwa wabunge.